Wote nashukuru kwa kuniitikia kwenye shughuli yangu na nimepata pambe kubwa tu. Tena nawapenda sana ndugu zangu wa Nyambwela, ndugu zangu wa Pianisa, ndugu zangu wote mnaotuona mbali, wote karibuni jamani, nawapenda sana ndugu zangu, karibuni sana kwenye shughuli yangu. Nataka leo muone matusi yangu. Wale wote waliokuwa wananiongelea mimi kwamba mimi siwezi kumpa Mwamvita, nitampa Utopolo, ndio wataona leo. Nataka leo wahesabu nampa kitu gani ndugu yangu.
Umuzo, tulia, tulia. Wambea mliosema Mama Loja hatofanya kitu, hatolifanya jambo. Ndugu zangu, karoti zinauzwa, tunaomba mwende pale jikoni mkaombe karoti mpate kula, msafishe macho. Kwa wale wambea wenzangu mliokuja na mawili mawili, tajiri yangu kwanza umebaluza, kwanza umekomesha. Mganga ulienda aja kuongopea.
Tena nimeomboleza, ndio maana umeleta. Karibuni sana ndugu zangu, nawapenda sana.
Kamoja Mama Loja, kijiji unacho, kijiji unatamba nacho. Mama Loja bwana, mganga wake sio tapeli. Mama Loja ana watu kuliko mzee Pili. Uongo uongo? Kama unajikubali piga kelele. Toa keki tajiri, toa keki, naomba picha nzuri, keki ionekane. Anaitwa Usna Kanji. Asante DJ, asante Usna, utanibandika na kujua sio matatizo yako, sio matatizo yako. Toa kwanza keki ipate kuonekana, mpate picha nzuri. DJ pandisha ngoma. Anaitwa Mwamvita. Twende mama, twende Mwamvita, twende Mwamvita. Wakati huo Mama Loja anakata keki, majira pia naomba. Anaitwa Sharingito. Wako akiwa wapi? Asante, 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 asante DJ. Kwa tajiri Antonia alimfanyia masaji tumteme bwana Msafiri, anaitwa Mwamvita, kipenzi cha Msafiri. Jambo unalo mama leo, naomba kana mwasibu vizuri hizo pesa, kana mwasibu vizuri pia, kana keki kwa Mama Loja. Naomba nimlete tajiri yangu ameniomba na uzuru. Naomba nilete maiwi wa kwake Mama Loja, maiwi wa Kishua, anaitwa Usna Kanji, mama la mama, namba yako imetoka. DJ Rindima, lete maiwi, lete maiwi. Panda juu maiwi, panda juu, panda juu kuone bwana. Chama nao, chama na wifi yako leo, chama na wifi yako Usna Kanji.
Anaitwa Usna Kanji. Tunatunza mama. Tuna tajiri. Roho za nini? Hatari leo. Ukipata anabandikwa Usna, anabandikwa Usna leo. Anaitwa Mabonde. Balaa na nusu. Nikipata leo anaitwa nani? Bibi Kaila. Wa Sofia Dongolo nabandikwa sasa. Anaitwa Bibi Kaila. Sofia Dongolo ndo amebaluza balaa. Tunakula kitajiri. Anaitwa Usna Kanji, sio matatizo yake, amevuka huko. Asante. Nimebandikwa jamani, sawa. Nyie leo shughuli ina watu hii, ukiitwa itika bwana. Naomba nilete anaitwa Mama Hani, popote ulipo, namba yako imetoka, karibu kwenye keki. Mama Juma unajikoki. DJ lete Mama Hani.
Dua zangu kwa Mola nipe kauli thabiti.
Wewe Rukia damu.
Uso umetahadhari, yamekuja makasiriko.
Asante. Naomba nilete Mama Muzini. Mama Muzini, namba yako imetoka. Mama Sala unajikoki. Mama Muzini, namba yako imetoka. Mama Sala unajiandaa kubwa. Lete tajiri. Lete mama na mama.
Umepauka si kitoto, uso umetahayari, ya makasiriko, umeingia la simba pori.
Asante DJ. Mama yangu, ukisema una haraka, ukisema una haraka, hautakiwi kuomba nyimbo. Elewa maana ya haraka. Elewa maana ya haraka. Sasa tumeelewana. Naomba nilete Asmini Madansi. Tazama bwana Madansi, mwanamke ambaye aliambiwa mgumba, mgumba sasa kazaa. Sio shida zako mama, karibu mtoto na kilo zake mjini. Yes, karibu DJ. Sala unajiandaa, Mama Tumbo unajiandaa. Sala Mama Tumbo umetajika. Sala Chapati unahitajika. Sala Yasmin.
Ahlan wa sahlan, mtazamaji wangu wa shughuli pambe za Mswahili. Kama unavyojua Waswahili tumekutana leo kwa mara nyingine. Waswahili tuko wapi?
Asante DJ.
Shughuli ni ya nini? Ni vile vile shughuli zetu pambe tu.
Wana kikundi wote kutoka Pianiza karibu na Chuchu unajiandaa.
Sisi hatuna mambo mengi, hatuna mambo madogo, hatuna kamati. Sisi tunafanya shughuli mradi tujisikie raha na burudani kwenye mioyo yetu.
Wana kikundi wote kutoka Pianiza walete na kikundi na kati ya Pianiza.
Leo tuko maeneo ya Tandika, wanaita Davis Corner hapa ndio maeneo nilipo mimi.
Sala Chuchu unajikoki lete walete na kikundi kubwa na kati ya Pianiza.
Shughuli ya leo pambe kabisa ni shughuli ya beseni. Nani amemletea mwenzie? Nani anampa nani?
Sala unajiandaa.
Basi tulie pale ulipo kwa raha zako, utapata kumjua. Mtangazaji wako ni yule yule, wananiita Sanura binti Isa, ndiyo anayekutangazia kipindi chako siku ya leo.
Chuchu.
Kama nilivyosema, mtazamaji wangu, shughuli kama hii ni raha kabisa.
Anaitwa Kusimama bado leo.
Nipo na kameramani wangu anamwita Leo. Leo ndo anatufanya tuonekane vizuri kabisa kwenye shughuli yetu. Bila kusahau tupo na dereva wetu anamwita Bariki Baba.
Asante.
Yeye ndo ametuendesha vizuri kabisa kufika maeneo ya hapa Davis Corner.
Asante na kikundi na kati ya Pianiza ni milioni 30.
Shughuli pambe, shughuli ya Mswahili.
Haya tu sasa wanakuja na mambo leo.
Nataka nikuletee Mswahili mwenzio upate kumjua kwa raha zako.
Wana kikundi wote na kati ya Pianiza.
Sisi ndio Waswahili bwana, hatuna mbambamba, tuna raha kama zote.
Walete na kikundi.
Hebu karibu Mswahili wenzako wote wanataka kukujua kwa raha zako. Watoto wa mjini wanakutaka kukutambua kwa majina vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Mwavita Njenga almaarufu Tandika nzima, wote wananijua.
Unaitwa nani vizuri?
Naitwa Mwamvita Njenga almaarufu Tandika nzima, wananijua.
Wewe nakujua nani?
Mjumbe anakujua, anajulikana na Tandika nzima. Niambie, leo tumekutana kwenye jambo gani? Maanake pambe si kidogo.
Leo tumekutana kwenye jambo la kumshika mtoto wangu.
Tena kikundi
Karibuni sana.
na
Na shoga yangu Pambe ambaye ananipenda na mimi nampenda na mkubali.
na kama nimekula
Leo yupo kwa niaba ya mtoto wake, ananipa zawadi aliyokuwa nayo.
Ndio.
Karibuni sana kwa siku ya leo.
Shoga yako anamshika mwanao, ndio ameiandaa shughuli hii. Shoga yako huyu umetoka naye shule, mmekutana mtaani kwenye maisha, au ni shoga wa aina gani?
Tangu tumecheza wote toka utoto.
Tunaona kikundi.
Kwa hiyo toka utoto tunacheza, mtoto tumekuwa kama shoga ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo amenikubali leo, kaona shughuli yake nimejifungua na kuja kumshika mtoto wangu nilichokuwa nacho na mkabidhi.
Asante Baba. Naomba nionyeshe mawifi dada zake na Msafiri na wifi zake
Karibuni sana.
Unaambiwa shoga yake anakuja kumshika mtoto.
na wifi zake na Mwamvita, dada zake na Msafiri na mpendetoka mauko kijini.
Hii shughuli imeandaliwa na shoga yake kuja kumshika mtoto wa Mwamvita Njenga almaarufu Tandika nzima, hakuna asiyemjua.
Karibuni kwenye keki. Walete dada zake na Msafiri leo.
Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo shughuli wewe ndio ulioialika au shoga yako ndio amealika?
Mimi Mwamvita Njenga ndio nilioialika na ndio nimeishikilia kwa jambo la shoga yangu, anamshika mtoto wake.
Tuambie, kijora umekiuza bei gani?
Kijana nimekiuza shilingi 10,000 kwa 15.
10 kwa 15. Shoga yako alishawahi kukutunza au mshawahi kutunzana? Mna matunzano?
Mimi shoga yangu tunatungana sana. Kwa hiyo tumekuwa kama tunapeana, tumekuwa shoga ndugu.
Ndio. Kwa hiyo hata mtu yote kukuletea umbea kuhusu shoga yako unamwambia nini kwa mfano?
Yaani sitamsikiliza, nitamwona kama nyenyele tu, nitamtabia, nitatupa huko. Yaani namkubali, nampenda sana, nampenda sana.
Wale watu wanaogombanishwa na mashoga zao, anakuja mtu anawagombanisha. Sasa wale watu mfano wanagombanishwa na mashoga zao kisa maneno ya kinafsi nafsi, leo unawaambiaje?
Yaani waangalie mambo yao, hawezi kutugombanisha, waangalie shughuli zao, na hata hakuna kuja kutuambia unafiki. Tutawang'ong'a, tutawaponya, tutawatupa kule.
Umepodolewa, umependeza sana. Niambie, wigi lako umenunua bei gani?
Tena Masnati anaitwa mama yake Nasnati. Eneo lako ya moto mami, unadhalilika mwanao. Anabadilika sasa kwa Mwamvita, anabadilika kwa Mwamvita, anamaliza kwa Mwamvita. Wewe mama maua, anaitwa mama Mwamvita. Tena uzazi kwa keki. Wacha nikufanyie nini?
Muda wako, tapika nyongo, tapika nyongo, sema na masiche, marufuku kutukana tu, ila kama una nyongo tapika mama.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kuniangalia wajibu wangu leo niloutenda kwa ndugu yangu Mwamvita Njenga. Maana waliniongelea watu mabaya sana kuhusu mimi, waliniambia siwezi kuiweza hii shughuli, ila kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kaleta shani yake, nimefanikiwa na nimeifanya shughuli ya mtoto wangu, kwa sababu niliwekea nadhiri na niliwekea roho, nikasema hii nitaifanya na langu litapita. Pamoja watu walikuwa wameniwekea vibunge, Mama Rajabu hatumuone atatuza nini, alafu tumuone Mama Rajabu eti shughuli yake yeye itapendeza au haitopendeza. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe kaniitika na watu wameniitika, ndugu zangu wote wa aina mbalimbali wote wamefika. Mmeuona wajibu wangu niloutenda, mkinipa napokea na kurudisha narudisha kwa mtu wa aina yoyote yule ananitaka na mimi nitamtaka, asionitaka sina habari naye. Habari ndio hiyo.
Ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananiteta sana. Hawaniwezi,
Anaitwa Mama Lehia.
wananichukia, ndo maana wananiteta sana. Msinichafue, mtanitia, sema msinichafue, mtanitia, msinichafue.
Twende mama. Manyanga Mulele, baba tajiri wangu, dadangu wa kiroho, hadi ya Yesu. Umekaa usiku siwezi.
Anaitwa Sala Mchuchu. Kanichukua kwa hela ndefu sana, wewe uogopa.